Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama. Ya Rabbi innaka ta'lamu wala na'lamu, ya Rabbi innaka anta allamul ghuyub. Amma ba'd, hadhirin, wana Chiungutwa wenzi wangu, awali ya yote twamshukuru Mola wetu mlezi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye muumbaji wa mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo. Twamshukuru kwa kutukusanya ndani ya mji wetu, ndani ya ardhi yetu, ambaye Mola mwenyewe ametaka, amepanga tuwe sisi ni wakazi wa mji huu. Twamshukuru Mola kutukutanisha kwenye mji wetu. Hakuna lugha nyingine nyepesi ya kusema zaidi ya kusema alhamdulillah. Rehma na amani zimwendee kipenzi cha Allah Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, aliyetuambia moja ya haki ya Muislamu ni pale anapomwita akamuitika. Ikhwani fillah, wanachiungutwa wenzangu, kama ilivyotangulia kusemwa na katibu wa ujenzi kunako na hili jengo letu, jengo hili kwa asilimia kubwa tumejenga wenyewe wana Chiungutwa, tumesaidiwa, lakini kwa asilimia kubwa tumejenga wenyewe watu wa Chiungutwa. Mtaji wetu mkubwa ulikuwa ni maiti wetu. Twamwomba Allah awarehemu maiti wetu. Ikhwan fillah, miongoni mwa ambao tulikuwa nao ni mwenyekiti wetu wa ujenzi wa mwanzo Bwana Kasim Saidi Rashid Chionda, ambaye leo mwenyekiti wetu huyo yeye na wengine wengi wako makaburini. Tunaendelea kumwomba Mola wetu awasamehe, awahurumie maiti wetu. Wanachiungutwa, Mtume wetu Muhammad katika uhai wake aliwahi kuwaita aliyokuwa nao wakati huo, akapanda juu ya mlima akiwahutubia ndugu zake, akiwaambia, je, mtaniamini haya ambayo nitakuambieni? Wapo waliomwamini Na wapo waliomkataa, lakini kubwa ni ndugu yake wa karibu, baba yake, alipobeza ule wito aliyowaita ndugu zake aliyokuwa naye wakati huo. Wakamwambia baada ya kutoa sababu ya yeye kuwaita, akamwambia, wewe Muhammad, wewe ndio umetuita hapa kwa ajili ya hili, umeangamia wewe. Yaani umekosa ya kutuambia ukatuita hapa utuambie hilo, umeangamia wewe Muhammad. Kwa hivyo hata leo tushangai tukaitana kama hivi hapa, wakaja wachache, wengi wakabakia. Haijaanza leo, imeanza huko ilipotoka. Lakini kubwa sisi twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuumba sisi kuwa ni wanachiungutwa. Wanachiungutwa wenzangu, haya majengo ambayo katibu ameyaeleza tarehe tuliyoanza taratibu wake, harakati ambayo tumezipitia, tumepitia mengi magumu, marahisi, lakini ala kuli hali tumefika hapa tulipofika. Mpaka leo mbele yetu kuna fremu hizi, watu waendesha maisha yao. Mwenyezi Mungu awabarikie sana waliokuja na fikira hizi, ambao wengi wao leo wako makaburini, ambao ndio wao wanaotambua thamani ya hili jengo, ambao ndio wao wanaotambua umuhimu na uthamani wa sisi kuitana mahala hapa. Twamuomba Mola wetu atufahamishe umuhimu wa mbele kabla ile mbele yetu hatujaifikia. Wanachiungutwa wenzi wangu, wito huu tulioitana kubwa ni maneno ambayo twayasoma kwenye vitabu tunavyovisoma. Kuna kitabu kinaitwa Mughni Labib. Mughni Labib ni kitabu cha nahau kwa watu wanaosoma elimu ya dini. Kuna fani inaitwa fani ya nahau. Kwenye hiyo fani ya nahau ndiyo kina kitabu kinaitwa Mughni Labib. Ndani ya hicho kitabu ndiyo kuna maneno haya yanasema hivi: man la yazalu shakiran ala alma fahuwa harim biishati dhati saa. Kwa kuyajua maneno haya, kwa kuyatambua maneno haya, tukaona kuna umuhimu wa sisi kuitana, kushukuriana, kuambiana shukurani, kuambiana asanteni. Kwani wakati tunaanza hizi harakati, mwanzo kabisa, baadhi yetu ya wanachiungutwa walitubeza, wakatuambia jambo hilo, hayo ni mamilioni ya shilingi, hapa kwetu hayawezekani. Hakuna mtu wa Chiungutwa mwenye kutoa mamilioni hayo. Hiyo fikira achaneni nayo, kwa sababu haiwezekani. Baadhi yetu tulikubali kama kweli watu wa Chiungutwa kwa hili hawaliwezi, kwao ni gumu, kwa sababu ni mamilioni ya shilingi. Lakini twashukuru kwa uongozi wa wakati huo uliokuwepo. Baadhi yao bado tupo, baadhi yao wako makaburini, baadhi yao tulihama misikiti, baadhi yao tulihama miji, lakini ala kuli hali wote kwa ujumla wake tunawashukuruni, twasema asanteni. Lakini pia wacha mwenye kitabu hicho anayosema man la yazalu shakiran ala alma fahuwa harim biishati dhati saa. Wacha maneno hayo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndiyo anayosema wala in shakartum la azidannakum. Yule mwenye kitabu anasema man la yazalu shakiran, Yule ambaye haachukua ni mwenye kushukuru, yule ambaye ashukuru kwa kila ambacho Mungu amempa, akishukuru huyo ni mwenye kuzuiliwa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wala in shakartum la azidanakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Kwa hivyo adresi yetu leo, anwani yetu ya kiaya, huu mwitano wetu, mkutano wetu, hadhara yetu, lengo kubwa ni kuwashukuruni wanachiungutwa. Tuliambiwa hili jambo hamuwezi, hatimaye leo jengo limefika hapa lilipofika. Tuna haja na umuhimu wa kujipongeza na kushukuru. Twakushukuruni, twamshukuru Mola wetu, twamshukuru pia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanachiungutwa wenzi wangu, natambua uwepo wa viongozi wa dini, wa chama na serikali, wa dini mbalimbali. Mji huu wa Chiungutwa kihistoria ni mji mkongwe, ni mji wa zamani. Dunia inaumbwa, Chiungutwa ipo. Wamepita, wakapita, wakapita, wakapita. Leo Allah mtukirimu, tupo sisi. Fikira hii ilipokuja, tulikutana na changamoto nyingi, lakini pia nikuambieni, kikao hichi baada ya leo kuwa hapa kitahamia Masasi, kwa sababu ilivyokuwa tumekusudia hapo mwanzo kwamba tuitane wote, kwa maana ya Wamasasi Nachingwea, Liwale, Dar es Salaam, wahaluma jara, tukutane wote. Fikira ile ikatambaa kwa watu mbalimbali, mawazo yakaja mengi, ikaja fikira ambayo kwamba tufanye leo Chiungutwa, tuongee na wanachiungutwa wenzetu, lakini pia tutahamishia Masasi, kwa sababu wakasema itakuwa ni vigumu wale watu wa Masasi, kwa sababu wengi wao kwenye harakati, kuacha harakati zao kuja huko itakuwa ngumu. Wakatuambia, wakatushauri, tukimaliza hapa tutafute ukumbi kule Masasi, wao wataulipia. Wakishaulipia, huyu mtangazaji Bwana Simba huyu atapita mitaani pale Masasi kuwaambia watu wa Chiungutwa wanaoishi Masasi, jamani, watu wa Chiungutwa mnaoishi hapa Masasi, tarehe fulani siku fulani mwatakiwa ukumbi fulani. Na hao wasemaji wenyewe ndiyo sisi. Kisha tutahamia Nachingwea, tutahamia Ruangwa, tutahamia Liwale. Mkutano wetu huu utakwenda kuishia Dar es Salaam, Zakhem. Tayari kumesharatibiwa Dar es Salaam, wajumbe wake washaanza kupiana taarifa. Twasubiriwa sisi tuwape muktasari wa kikao cha Chiungutwa, kikao cha Masasi, kikao cha Nachingwea, kikao cha Liwale, hatimaye kikao cha Dar es Salaam. Kisha tutafute tarehe moja ambayo itakuwa tarehe hiyo twakutana watu wa Chiungutwa wote. Lengo letu, kuna mambo kwenye mji wetu yamepotea, hayapo. Tunakusudia Mwenyezi Mungu akituwafikisha turudie uzamani. Bila kurudi uzamani, Chiungutwa tutaiacha pabaya. Na sisi leo ndio wenye kazi, ndio wenye dhima ya kutengeneza Chiungutwa ijayo. Hakuna mwingine, hakuna mwingine mwenye kutengeneza Chiungutwa zaidi ya sisi wanachiungutwa wenyewe. Kwenye Qur'ani kuna sura inaitwa Suratun Namli, sura ya mdudu chungu. Ni sura nzima, Ile sura imeitwa An-Namli kwa sababu huyo mdudu kuna kituko, kuna jambo alilifanya. Sasa kwa uthamani wa huyo mdudu, hicho alichokifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia, akampa habari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, habari ya nyuma ilikotokea. Pia historia hiyo, kisa hicho ndicho ambacho pia kimetufanya sisi Wanachiungutwa tuone kuna umuhimu na uthamani wa kuitana. Kisa ni kirefu kwa huyo mdudu chungu, sisi Wayao twamuita lisoso. Huyo lisoso huyo alifanya tukio kubwa. Miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwepo Nabii Allahu Suleimani alayhi salam. Nabii Suleimani huyo Mwenyezi Mungu alimkirimu utume, akamkirimu ufalme, akamkirimu na utajiri. Na inasemwa na ndivyo ilivyo kwamba ufalme wake kwenye ulimwengu huu hatatokea mfalme yoyote kumzidi Nabii Allah Suleiman. Utajiri wake aliyokuwa nao hautomzidi tajiri mwingine yoyote kwenye ulimwengu huu. Lakini pia alikuwa ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika zama zake kipindi fulani kukatokea ukame, jua kali, wakaamua waende kwenye uwanja fulani wakakutane hapo wakaombe, wakamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awaletee mvua. Kumbe dhiki ile, shida ile ya mvua haigusi kwa wanadamu peke yao, hata wadudu, wanyama na mimea mingine pia nao ilikuwa wanahitajia mvua. Ndio hao masoso hao ikawa na wao pia wameandaa msafara wao kwenda kuomba mvua. Sasa wakati ule msafara unakuja kwenda kwenye huo uwanja, kila kundi linakuwa na kiongozi wake. Kwenye ule msafara wa wale wadudu chungu walikuwa naye kiongozi wao. Yule kiongozi, kwa sababu Mungu alimpa ilhamu kwa akili aliyompa, ule msafara akauona wadudu wenzi wake wasiuliwe. Sasa sisi wanadamu tukaona kama wadudu wanapeana tahadhari kwamba tuingie kwenye mashimo tutakanyagwa, tutauliwa. Je, sisi wanadamu kwa nini tusiitane tukopeana tahadhari? Jamani, tutaangamia. Ndiyo adresi na anwani ya kuitana kwetu, kupeana tahadhari, tutaangamia. Wanachiungutwa wenzangu, turudini uzamani kama tunataka salama. Huu sasa utatuangamiza. Yule mdudu aliwaambia wenzie, ya ayuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtamannakum Suleiman wa junudu wa hum la yash'urun. Sisi tunaambizana watu wa Chiungutwa, teknolojia hii, ulimwengu wa leo utatuangamiza. Salama yetu ni kurudi kwa spidi kwenda kwa mababu zetu. Mababu zetu ilikuwa wakijaliana, wakithaminiana, wakiheshimiana, wakitukuzana. Leo hayo yote kwa jamii yetu yamepotea, tutaangamia. Uzuri wa sisi wasemaji, haya tunayoyasema Dunia ya leo inachukua, lakini pia Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Kwa hivyo pia yanahifadhiwa kwenye rekodi yetu kwamba watu wa Chiungutwa waliwahi kuitana wakapeana tahadhari. Hii maana yake nini? Maana yake mbele ya Mungu tuna thamani kubwa. Kama tumeweza, tumekumbuka kuitana tukapeana tahadhari, hili si jambo la kubeza, ni jambo kubwa. Sasa ukiona nyie viongozi wa dini ndio kwa hili, ndio kwa hilo bwana, tuna jingine. Wanachiungutwa wenzangu, ulimwengu wa leo umejaa hatari ya kila namna, na hatari inayokusudiwa, wanaolengwa hasa kuharibiwa sio sisi, sio sisi. Nitakupeni mfano hii mpaka leo unaona pale pana kundi Salafi, pale pana kundi Ansari Sunna, pale pana kundi Bakwata, pale pana kundi Shia, pale pana kundi Ibadhi, pale pana kundi Ahmadia. Mpango huo haukuanza leo. Leo ni matokeo ya vikao hivyo, mipango hiyo uko nyuma. Walipanga watu wakakaa, tunawagawaje? Tumegaiwa. Leo Muislamu wenzio, nyumba moja, mmekuwa pamoja, mkisalimiana kama vile hamjuani, kama wote ni wageni hivi, kumbe wote Wachiungutwa, mmezaliwa Chiungutwa, mmekuwa Chiungutwa, wazee wenu ni Wachiungutwa, wazee wenu waliishi vizuri wakiheshimiana. Leo ni yepi? Leo Chiungutwa, ndugu moja hatusalimiani, familia moja hatupeani habari. Wanachiungutwa wenzangu, tubadilikeni. Tuna maradhi ya chuki, tuna maradhi ya hasadi, tuna maradhi ya nongwa, tuna maradhi ya hikdi. Tusipoyaondosha maradhi hayo kwenye mioyo yetu, wallahi thumma wallahi tutaangamia. Lakini kubwa zaidi, tunawahuzunisha, tunawasononesha wazazi wetu, wanasikitika. Hawakutuacha na hali hiyo. Hiyo hali imezidi, imekuwa mbaya. Tusipotibu leo, huko mbele kutakuwa ni kubaya zaidi. Wanachiungutwa wenzi wangu, hii hali ya watu kukasirikiana, watu wa familia moja, watu wa mji mmoja, eti kikwazo ni dini, si kweli. Kikwazo ni kipato, si kweli. Kipato sababu ni kadha wa kadha, si kweli. Tuna maradhi katika mioyo yetu, tunanongwa kwenye mioyo yetu, tuna ikdi kwenye mioyo yetu. Huo moyo ndio unaokwenda kwa Mungu. Ukiwa umejaa choyo, umejaa hasadi, umejaa nongwa, pepo ya Mungu tutaisikia, na pepo ipo kweli na moto upo kweli. Tumeitana kutahadharishana, twendeni kwa Mungu, ukweli wa kwenda kwa Mungu. Tunayoyafanya kwa kweli katika jamii yetu ya Chiungutwa yanasikitisha. Sio misikitini, ni hatari. Msikiti mmoja, imamu wao mmoja, bado watu hawaongei vizuri. Msikiti ule na msikiti ule, bado watu hatuongei vizuri. Hili wanachiungutwa wenzangu, lazima tutafute ufumbuzi, tuzungumze lugha moja. Lugha yenyewe ni Chiungutwa. Huyo Chiungutwa ndiyo mzazi wetu huyo.
Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyepanga tuwe kwenye kipande hiki cha ardhi, tuwe wote kwenye kipande hichi. Hakuna mbora baina yetu. Mbora ni mcha Mungu wa kweli tu ndiyo mbora. Lakini kumiliki hicho, kuwa na hicho bado hujawa bora. Kuwa na elimu nyingi bado hujawa mbora. Mbora ni yule anaofanya ya Mungu ukweli wa kufanya, ni yule anayoacha makatazo ya Mungu ukweli wa kuacha. Huyo ndio mbora. Wanachungutwa wenzangu, tusipobadilika tutaacha Chiungutwa iliyokuwa mbaya. Juzi au kama si jana, hotuba ilikuwa inazungumza sana habari za liwati. Zile habari kwa asilimia kubwa hazilengi kwa watu wazima, zinalenga kwa watoto wetu mashuleni. Ndiyo wanaokusudiwa, ndiyo wanayolengwa. Kuna walimu maalumu wanaopelekwa kwenye mashule kwa lengo la kufundisha hizo habari. Kwa hivyo wanaokusudiwa ni watoto wetu. Bila kuitana, tukatahadharishana, tukamlilia Mungu pamoja, tutaacha Chiungutwa iliyojaa mashoga. Tukabakia tu mimi nimesoma, mimi salafi, mimi ndio Answari mwenyewe, mimi ndio BAKWATA mwenyewe, mimi ndio mwenyewe mwenyewe. Kizazi chetu kijacho kinaangamia, wenyewe hatuna habari. Tubaki kusoma yule, mimi ndio nimesoma, mimi nilikwenda Madina, mimi nilikwenda Lamu, mimi ndio kiboko yao. Alafu baada ya wewe nani unamwandaa kuja kukaa Chiungutwa baada ya wewe? Wanachiungutwa wenzangu, tunaendelea kupeana tahadhari. Leo Mtume wetu Muhammad anatuambia mmoja ya mtu ambaye atakwenda kuingia kwenye moto wa Mungu ni yule aliyekata udugu. Udugu wa kuzaliwa, udugu wa mji mmoja, udugu wa nasabu, udugu wa kiimani. Huyo ndugu yako ukamkata huyo, bwana, moto wa Mungu unao. Hata kama ukaswali ardhi ya Maka na Madina, muda wa kuwa umekata udugu. Ndugu zangu, udugu ni kitu muhimu, kwa sababu huo udugu ameunganisha Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu ndiye aliyotaka mimi ni Wachiungutwa na wewe Wachiungutwa. Allah angetaka mimi ningekuwa wa Mwanza na wewe ungekuwa wa wapi, sijui Mbeya huko, tusingejuana. Kama tungejuana kwa taifa moja. Lakini Mungu ndio ametaka wote tuwe Wachiungutwa. Tuthaminini mji wetu, tuweni mamoja. Mji huu tumeachiwa na mashehe zetu na wazazi wetu. Chiungutwa kama inavyosemwa ni mji mkongwe, ni mkongwe kweli. Ni mji ambao ulikuwa una heshima zake, nidhamu zake, mji ambao umepotea kwenye ubora wake. Nani alikuwa anaweza kuichezea Chiungutwa? Nani kwa wakati wake? Nani? Kiongozi gani wa serikali alikuja Chiungutwa asiwaone Wachiungutwa wenyewe? Nani kwa wakati huo? Lakini leo mtu anakuja hapa polisi, hana habari na mtu. Anakuja mkurugenzi, hana habari na mtu. Wenye mji wao hawaoni wala hawasalimii, yeye ni mkurugenzi, nyumba yake ni hiyo. Tumekosa mji wetu kuuthaminisha sisi wenyewe. Twapenda maendeleo kweli, lakini tuambiwe. Wazee tunao, viongozi wa dini tunao, mashehe, maustadhi, mapadri, wachungaji kwenye mji wetu tunao.
Mtu anakuja kwa sababu ni kiongozi, hana habari. Kwa sababu gani? Mji wetu tumeudunisha wenyewe, mji wetu tumeuvua thamani yake wenyewe. Lakini kwa miaka ya nyuma wazee tumewakuta wanatusimulia, ilikuwa haji yoyote akiingia lazima awaite wazee wa mji, awaite wakazi wa mji, ajitambulishe, ajieleze ametoka wapi, kaja kwa ajili ya nini kwenye mji huu. Leo hayafanyiki. Tunaambiwa tu maghala, maghala, maghala. Ya nani maghala? Hatukatai maendeleo, tunataka maendeleo, tuambiwe, tuitwe. Jamani, kila mji una wenyewe. Wanachiungutwa wenzangu, mji wetu tumeuporomosha hadhi yake. Miaka hiyo Chiungutwa ilikuwa juu kuliko Mangaka. Leo Mangaka unaigusa. Tumeporomosha wenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia tusimlaumu mtu, tujilaumu wenyewe. Tizama watu wa Chiungutwa walivyowekeza huko nje, wamewekeza kweli kweli. Hatukatai kuwekeza nje, ni vizuri, lakini turudi na nyumbani. Nani anawekeza nyumbani? Nani anawekeza nyumbani? Kila mmoja alipotoka ametoka. Ukimwona anarudi, kafa mama yake, kafa baba yake, kafa dada yake. Twataka hilo tuliondoshe kwenye mji wetu. Twataka Chiungutwa yoyote akiwa yuko Mkomaindo, tuguswe Chiungutwa wote. Chiungutwa mmoja yuko Muhimbili, tuguswe Chiungutwa wote. Kuna maiti kafia mwenzetu Dar es Salaam, kafia tu Arusha, wamekusudia aje nyumbani, tumlete nyumbani. Mbona wengine wanaweza? Wanawezaje wao watu mkoa mwingine? Wanashindwaje? Sisi twashindwaje wao waweze? Kuna baadhi ya mikoa watu wake, baadhi ya vijiji watu wake wanakamatana, wanashikana, la huyu la huyu, kila mmoja anaishi la kwake. Lakini leo kila mtu akiuguliwa ni wake peke yake mgonjwa huyu. Wazee wetu hawakuishi hivyo. Mimi si wa zamani, lakini ni mwakuta wa zamani. Enzi hawa wazee ambao ndio wa mwisho mwisho hawa, Mwenyezi Mungu awarahamu, na mzee Ngoso, na mzee Magambo, kina mzee Mwilia, na mzee Chionda, na mzee Sikumbili. Ilikuwa mtu akiwa pale Mkomaindo, kina mzee huyu bado wapo na baadhi yao na wazee hao. Ilikuwa maiti hiyo inaletwa nyumbani na hao wazee. Mwenyezi Mungu awarahamu sana wazee wetu. Walikuwa wa kweli, wakiguswa pale Mkomaindo, akiingia Wachiungutwa, basi wazee wote mji mzima taarifa wanao, amelazwa. Lakini leo kama utapata habari basi ni msiba. Wachiungutwa wenzangu, turudia mara mbili mbili, turudini uzamani, usasa hatutouweza. Usasa utatuangamiza, usasa utaangamiza mji wetu. Ndio hao wanaofanya hivi. Mtu anakuja, kwani nani huyu? Katibu tarafa huyu. Hakiingiaje? Huyu nani huyu? Mkurugenzi huyu. Anakaa hapa hapa. Yule ni mkuu wa kituo yule. Watu wanaingia kienyeji tu. Jamani, kila mji una watu wake. Pigeni hodi kwenye miji ya watu. Twasema tena, hata kama hawapo, bado tupo wenye mji wetu. Tutaendelea kuupambania mji wetu, tutaendelea kuulilia mji wetu kwa wale ambao wako tayari kuulilia mji wetu. Mkutano huu wa leo, mwito huu wa leo, tujitambueni Wachiungutwa kwamba tuna bahati kubwa. Allah ametukirimu mji wetu, mji ambao ni mzuri, tuutengenezeni mji wetu wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hao maneno ya Mungu. Mungu asema mwenye afukua wazee wetu, sababu pakuzika hakuna, mifupa tutaiweka ndani ya nyumba yetu. Pakuzika hakuna. Kisa sura 800 sio shilingi ngapi? Hatukubali kuuza, hatukatai kuuza makaburi, Lakini tujiridhishe, leo kwa leo tayari wamefukua, wamechimba. Jamani, ambacho kimenisikitisha, watu ambao binafsi huwa nawasema kwa uzuri ni marehemu Biti Jalasi, Mwenyezi Mungu amrahamu bibi huyu. Nilimuona kwenye udogo wangu, tena udogo ni kweli, lakini sifa zake, kazi aliyoifanya ni kubwa kwa jamii yetu. Ni mama ambaye, bibi ambaye akikufunda, akikuelekeza, kama ni kwenye ndoa, hiyo ndoa haitokufa. Kama ni kwenye uwali, uoshana wako utautumia vizuri. Leo tuambiwa amefukuliwa, sababu ni maendeleo. Hatukatai maendeleo, lakini tuambiwe, na sio kirahisi rahisi kiasi hicho. Jamani, ardhi ni mali na Mungu ametupa ardhi. Tukamateni ardhi yetu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachungutwa wenzetu, tusema tena, mkutano huu lengo lake ni sisi kutanabishana, kupeana tahadhari, kupeana mwelekeo wa kwenda kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukirudi tena kwenye asili ya muitano wetu ni hili jengo. Hili jengo twakusudia sasa lifanye kazi yake, lifanye kazi yake tuliyokusudia, tena ifanye kwa spidi ya ajabu, kwa kasi ya ajabu. Tukasema kabla hatujaenda kuwaita wa huko, tunakuombeni tuleteeni watoto wenu. Januari hapa pataanza kufanya kazi. Majengo bado hayajaisha uzuri, lakini hivyo yalivyo leo yanaweza kulalika. Wanachiungutwa, maeneo mengi ya maeneo yetu haya, wanaoboresha maeneo hayo kwa asilimia kubwa ni watu wa Chiungutwa. Ajenga msikiti huko, ajenga madrasa huko, ajenga nini huko Chiungutwa. Hatukatai, lakini nyumbani kwanza. Hayo ndiyo itakayokuwa kauli mbiu yetu katika mikutano yote ambayo tutakwenda ya Masasi na huko na huko, kwamba jamani, nyumbani hakuna atakayeweza kutengeneza Chiungutwa yetu zaidi yetu sisi wenyewe, hasa nyinyi mliokuwa huko mbali. Tutawaambia haiwezekani mtu wa Chiungutwa uwe Masasi unamiliki nyumba 50 alafu Chiungutwa usiwe na nyumba. Hapana, umekosa uzalendo. Kwa hivyo tutawakumbusha wenzetu, jamani, nyumbani. Ala kule hali tunataka turudi kwenye uzamani, tuache kugombana ambapo hakuna maana, tupeaneni mikono. Kuna lugha mtu anafikia anasema mimi sio mjomba wangu, sio mjomba wangu mimi, lakini mama yake na baba yake ni ndugu, baba wa huyo na mama wa huyo ndugu, lakini hatuongei. Huyo na huyo baba mmoja mama mmoja ni ndugu, hatuongei. Twamwomba Allah atuwafikishe hiyo hali, tuifute kwenye ardhi yetu, au wewe tumeisemea. Tukienda mbele ya Mungu, yale maneno ya Mungu au yale maswali ya Mungu yathibiti. Alam yatikum nadhir, hivi nyinyi mliokatana undugu nyinyi, kwani huko duniani hawakuwepo watu wa kuwaambieni ubaya wa kukatana undugu? Sisi hiyo kama wasemaji tumeshasema, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia wama ala rasul illa balaghul mubin, haikuwa kazi ya mjumbe ila kufikisha ujumbe. Kwa hivyo moja ya maelezo yetu, moja ya kupeana tahadhari kwetu ni kuambizana, jamani, kutosalimiana ndugu ni kitu kibaya. Tunayasema, malaika wa Mungu atushuhudia.
Twasema waja wa Mungu waliokuwa wema wakushuhudia, twasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atushuhudia, twasema Allah mwenyewe atushuhudia. Lakini tutaendelea kusema kwamba ni vibaya ndugu kutosalimiana, ni vibaya, na ndiyo inayosababisha mji wetu uzorote, upotee kwenye hadhi yake, upotee kwenye heshima yake, kwa sababu ndugu wenyewe hatuelewani. Kwa hivyo kama hatuelewani, adui wetu anaingia kirahisi akatuweza, na ndiyo yote yalitokea hayo. Amekuwa peke yako, anajenga kule, anajenga kule. Anajengaje? Mbona maeneo ya watu hao wenyewe wameridhia, wenyewe wamekubali. Mtapata tabu sana mnaokuja kwenye mji huu, wallahi thumma wallahi, wenyewe bado wapo. Msipowaona wenye mji wao mtapata tabu. Lakini pia kwenye mji wetu kuna laana nyingine imeingia kwa spidi ya ajabu, laana ya rushwa. Rushwa imekuwa ndio sehemu ya maisha yetu. Utaudidimiza, utauangamiza mji wetu kwa rushwa. Popote unapokwenda, iwe haki yako, sio haki yako, lazima haiko kama vile ile rushwa ndio sehemu ya halali yenyewe. Mliokuwepo kwenye maofisi, mliokuwepo kwenye mapolisi, sehemu yote ya kijamii, wacheni kutoza watu rushwa. Hiyo taarifa ikitujia tena, tutafanya dua maalumu, mkafie mbele kwenu. Hatutaki mji wetu kuchezewa na yoyote. Hatusemi kwa kumtisha mtu, twasema kwa niaba ya mji wetu. Umekuja kufanya kazi, fanya kazi yako iliyokuletwa, ambayo serikali yako imekuajiri. Sio udhulumu watu, sio ardhi ya kudhulumu watu wake hii, sio ardhi ya kuendelea watu wake hii. Na yote haya twayafanya sisi wenyewe kwa chuki zetu wenyewe. Wanachungutwa wenzangu, tubadilikeni. Tunaposema tubadilike, sio kisiasa. Tubadilike kweli kweli, kwenda kwa Mola wetu, kwenda kwa Mtume wetu Muhammad, kuwafuata wazee wetu watangulia, kuwafuata mashehe zetu namna walivyopita. Leo mji wetu mambo hayaendi. Kule tunaambiwa kuna Islamic si mwaka wa 800 haiendi. Tutaendelea kuizungumza hii mpaka ieleweke. Tumeshaamua maji kuyavulia nguo lazima tuyaingie. Tutamfuata yoyote kwa vyote awavyo. Ala kule hali kulinda, kuheshimisha, kuutukuza, kuuenzi mji wetu. Lakini pia tuliorithi ardhi kutoka kwa wazee wetu, kama una kipande cha ardhi cha mzee wako, usigeuze kuwa ni sehemu ya baa, sehemu ya kufanya danguro, usifanye. Unawaumiza wazee wetu. Tutaendelea kupeana tahadhari, tutaendelea kuitana. Huu ni mwanzo, huu ni mwanzo. Atakayebeza na abeze, lakini tunakwenda kumwambia Mungu, ya Rabbi, mji wetu, na tutamwambia na anatusikia, walillahi alhamdu wal minna. Sasa kabla hatujaenda kwenye dua ya maangamizo huko mbele, twamuomba aliyekuja kufanya kazi, ima amekuja au ni wa hapa, rushwa atahadhari nayo sana. Kwanza laana, arashi walmurtashi finnar, mtoa rushwa na mpokeaji rushwa ni motoni. Kinachotusikitisha, ile rushwa imekuwa ndio halali, halafu halali imekuwa ndio Kwenye mji wetu hatutaki. Twasema tena hatutaki. Hatumtishi yoyote aliyekuwa kwenye ofisi yoyote. Twasema kuusemea mji wetu kwa niaba wa tuliokuwa hai na waliokuwa makaburini, kwa sababu wao mji wao wanauona. Ndugu zangu Wanachiungutwa wenzi wangu, ya kusema ni mengi, lakini pia moja ya hayo ambayo pia tumeona tumefikiria ndiyo moja ya namna ya kuutengeneza mji wetu, ya kuupamba mji wetu, ya kuunadi mji wetu, ni kuwaita watu wa maeneo mengine kwa adresi na anwani kwamba ni maulidi. Sisi baadhi yetu ya wakazi wa mji huu, kuna ambao tunakubali maulidi, kuna ambao hawakubali maulidi. Wote ni Wachiungutwa. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wanaokubali maulidi na wasiokubali maulidi, tuheshimuni ule uchiungutwa wetu. Kabla hujakubali maulidi au kabla ya kuyakataa maulidi, huyo Chiungutwa alikuwepo mwanzo, muheshimu. Maana yake nini? Wewe wa maulidi na usiokuwa maulidi, wewe Muislamu na Mkristo na dini nyingine, tuheshimuni Chiungutwa yetu. Chiungutwa huyo ndiyo aliyekufanya haya maulidi yanafaa. Chiungutwa huyo ndio aliyekuambia haya maulidi hayafai, muheshimu. Kila mmoja akamata ipokamata, lakini tuthamini, tujali upamoja wetu, uchiungutwa wetu ni kitu bora kuliko hivyo ulivyo. Usingekuwa wote uliokuwa nao, kama ni usalafi, kama ni usuna, kama ni kama aliyekupa hiyo jina lake ni Chiungutwa, mthamini sana huyo. Maana yake nini? Mjali mwenzio, mthamini mwenzio anayekwambia mimi ni Wachiungutwa. Wanachiungutwa wenzao. Kwa hivyo sisi ambao tunakubali maulidi, tumeona yale maulidi ni sehemu ya mtaji wa kututangazia, wa kutunadia mji wetu, lakini kubwa zaidi ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mkusanyiko huo na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na akafanyika mengi mazuri mazuri, lakini kubwa twafanyiwa dua. Na dua ya safari hii ambayo tutawaambia mashehe zetu, tutakubaliana na wazee, yale tunaofanyiwa bila wenyewe kuwa na habari yaendelee kuwepo au tubadilishe yawepo. Tutakaa na wazee, tutaamua ili msafara unaokuja, kwa sababu mwaka huu tuna oda nyingi, watu wakuja kutoka Zanzibar, kutoka Mombasa, Tanga, Dar es Salaam, Arusha, Morogoro, Dodoma, watakuja kwenye maulidi yetu ya hapa kwetu Chiungutwa. Na mwito huu msio na mashaka, hatuombani michango ya maulidi hapa, twajuana wenyewe. Wazee wa mji huu walitulea vibaya, nasema hivi. Sasa bado hiyo dhana bado ipo, maana hao wazee waliopita hao ilikuwa maulidi, chukua ng'ombe chinja, wewe toa mchele, wawili watafanya maulidi. Hiyo dhana bado ipo. Kwa hivyo watu leo kufanya mchango wa maulidi watafuta kesi, sababu hatukulelewa hivyo. Twamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu wazee wetu. Twamwomba Allah Ituondoke kwenye vichwa vyetu, tuone ni jambo letu, ndio wenye wajibu wa kunadi mji wetu. Lakini kubwa ni maneno ya mtume wetu Muhammad aliyetuambia kila penye watu 40 hapo pana mmoja ni walii wa Mungu. Kama pana walii wa Mungu hapo, ikiombwa dua, dua yake inakubaliwa mbele ya Mungu. Ndio maana twakusanya watu wengi, tumwambie Mungu, ya Rabbi mji wetu, ya Rabbi mji wetu, kuna watu Allah watuharibia mji wetu. Ya Rabbi, kuna watu chafulia mji wetu, Allah waadhibu watuharibia mji wetu. Hapo penye wengi. Na ndiyo makusudio na ndiyo madhumuni ya kuitana kwetu. Kwa hiyo hadhara inayokuja ambayo kwenye mji wetu itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 12. Wanachungutwa wenzi wangu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema, hii ni neema. Mwenyezi Mungu atufahamishe umuhimu wa kuitana kwetu na uthamani wa kuitana kwetu. Hii kudharauliana hii itatupeleka pabaya, ndiyo iliyowaponza wenzetu. Nani yule? Muhammad yule mchunga mbuzi yule, asema sasa hivi ni mtume yule. Lakini kubwa, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutaendelea kuulilia mji wetu. Hili nitasema sana, hili nitarudia sana la mji wetu. Hatufurahishwi hata kidogo, hatupendezwi hata kidogo na viongozi wanaokuja kimya kimya, hatupendezwi nao hata kidogo. Sio mji wa Kiboya huu, sio mji wa Kibwege huu, mji na wenyewe huu. Unaingia bila hodi hapa? Wapajua hapa? Piga hodi. Mwenyezi Mungu hambadilishi mtu mpaka mtu mwenyewe ajibadilishe. Hatukatai wageni, tunataka wageni. Sio mgeni aje atuletee baa, hatutaki. Sio mgeni aje atuletee danguro, hatutaki na mji wetu. Hatutaki kuletewa mabaa kwenye mji wetu, hatutaki. Kwenye ardhi yetu tulioachiwa na wazee wetu na mashehe zetu. Baa mtu toke kwenu kama baa, kafungue kwenu baa. Baa ni balaa, usituletee baa kwenye mji wetu. Ndugu zangu wa Chiungutwa, nakuambieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ardhi hii alivyoiumba toka zamani ndio hii hii, lakini watu wanazaliwa kila siku. Maana yake nini? Ardhi ni ndogo, watu ni wengi. Tuna ardhi, tunayo ardhi, Mungu ametukirimu. Duniani hakuna ardhi, watu wanakuja kufuata ardhi. Tutauza makaburi yetu kila siku, tutauza makaburi kila siku ya wazee wetu. Ardhi ni mali na mwenye mradi, chochote ambacho tutakibuni kwenye mji wetu tukifanye cha haraka kwa spidi ya ajabu sana, tukifanye. Miongoni mwa fikira hizo ambazo tunazo sasa hivi, hili eneo hili twalitaka, hili eneo hili mpaka pale kwa mabonde, unamkuta mzee Sheikh Mande pale, mzee Makoleko Gaga, mtaa huu hapa twautaka. Tunachokusudia kufanya kwenye eneo hili baada ya kuwahamisha wakazi wa eneo hilo, twataka twamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atujalie tufanye afuatayo. Baada ya hao wenyewe kuwahamisha, na tutawaomba kila ambaye zamu yako ikifika, wala usibishane. Twataka maendeleo ya mji wetu tunaotia nia kuyaendea, tunaokusudia kuyaendea.
Twakusudia hapa kwanza, huu mtaa huu uzungukwe na fremu juu na chini, hizo fremu zake. Uko ndani tujenge msikiti mkubwa wa kisasa. Uko ndani tujenge madarisi kubwa ya kisasa. Uko ndani tujenge nyumba za walimu. Uko ndani tujenge nyumba za mayatima. Uko ndani tujenge nyumba za kulea wazee wetu. Tuna baadhi ya wazee wetu kwenye mji wetu huu wanaishi maisha magumu, maisha ya tabu, maisha ya dhiki, wakati mji huu kuna watu wanalalia mabilioni ya shilingi. Kuna mayatima wamefiwa na wazazi wao kwenye mji wetu huu, wa kuwalea hao ni sisi, hakuna mwingine wa kulea mayatima hao ni sisi. Hayo twamwomba Allah atuwafikishe tuyaweze, yatafanyika hapa kwenye kituo hichi.
Amin.
Ndiyo tunayokusudia kuyafanya. Twasema tena, hakuna mwenye kufanya hayo zaidi ya sisi wenyewe. Ili tuyaweze hayo, lazima tuwe wamoja, na umoja huo uanze kwenye familia hadi familia, koo hadi koo, hatimaye mji wetu wote. Twendeni hatua kwa hatua, hayo tutayaweza. Kwa namna Wachiungutwa walio ndani na nje yake, lau tunaitana kweli, tukaambizana kweli, tukapokea kweli, wallahi thumma wallahi, tutakuwa na mji wa mfano. Hayo yanawezekana. Tumeamua kurudi nyumbani, kufanya kazi nyumbani. Twaweza kufanya kazi popote duniani, walillahi alhamdu wal minna, lakini tumeamua kukomana nyumbani. Lakini kubwa kuupa hadhi, heshima na uthamani mji wetu kama zamani. Nani ni kwanza kuingia? Nani? Wanachungutwa wenzangu, alkamalu lillah wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.